Hello people, huyu hapa ni Ken. Karibuni tena KenTech Construction, ambapo kama kawaida hapa KenTech tunaongelea mambo ya ujenzi na kufundishana kuhusu na mambo yanayoendana na ujenzi. Sisi kama mafundi, mimi kama fundi, mimi KenTech, kazi yangu ni kuboresha uumbaji wa Mungu ambaye aliumba dunia akaiwekea misingi. Sisi naye tunaboresha uumbaji polepole, na katika hiyo hali yangu ni jukumu langu kuhakikisha kwamba una mjengo mzuri na kuelimisha na kuelekeza. Hizi ni kuache ukiwa na ushauri ambao unakufaa. Leo nataka niwashukuru wote ambao huwa mko na mimi kunisupport, kusubscribe, kushare. Simu zenu mnanipigia, tunaongea, tunashauriana na tunapeana ma appointment, tunaachiana ahadi, tutaongea, tutafanya, tutatenda. So leo kuna jambo nataka niwashauri kidogo about acquiring a piece of land. Mimi Ken, kuna mahali nimeacquire which is a half an acre na iko sehemu za ushago, yani in the reserve. So before you build a house you need a land. So I've thought today I give you an advice about acquiring a land. Wale wananunua town, hiyo sasa ni plot. Plot inakuwa na procedure yake tofauti, lakini mimi nataka ile kuacquire a land. Ukinunua shamba kuna three major steps ambazo inafaa ufanye. Make sure umezifanya kwa vizuri ili uavoid changamoto wakati umejenga nyumba ili upate hasara mara mbili. Ukisikia mtu anataka kuuza shamba, fanya inquiry ujue hiyo shamba ni lake, kama si lake ni la nani. Number one, enda fanya latest search, land search. Enda kwa lands, sababu kila sub county ama county iko na office of lands, ujue namba ya hiyo shamba, uende ufanye search, alafu ukuje nayo uone shamba iko kwa jina nani, iko na question mark ama iko valid. Ukishatoka hapo lawyers ni wazuri, lakini lawyers huwa hawakuji kwa ground. Enda kwa administration. That's why government iliweka office of administration kuanzia kwa mzee wa mtaa, assistant chief na chief. Enda kwa administration utafute wasia wa chief, akwambie hiyo shamba liko free, akuelezee, mfanyie agreement, yeye aone, mfanye agreement na yule anayekuuzia hapo. Administration mzuri inakupea hao masa area leaders, hao wazee wanaenda wanafanya survey yao ya wazee, non professional survey, wanaiangalia, wanakuprovia. Now go to the lawyer, make your payments, transfer the cash kwa ule mwenye hiyo shamba once you are sure everything is okay. Kama ni shamba la transfer inakuwa ni rahisi mkifanya, it is just between you and the seller, na mnaenda kwa land board. So make sure uko na enough witness, wale wana witness kile mnachokifanya, kwa sababu binadamu ni binadamu na anaweza geuka baadaye ufike ushangae. So kile nakwambia, when you want to acquire a piece of land, follow all the procedures. So leo nataka niwapee ka view kidogo, just a bare land. Ukishapata land unaanza preparations. Pata land unaanza preparation, unafanya allocation, uone my house will be here, it will face this side. Hiyo mambo yote, ni wapi nitaweka toilet, ni wapi nitaweka kisima, ni wapi nitaweka hii ya kukusanya waste, wapi nitaweka biodigester. Hayo mambo yote uya confirm. So ukishapanga kama ni reserve, uone ni wapi nitaweka nyumba ya ng'ombe, ni wapi nitaweka nyumba ya kuku, ni wapi nitapanda nepia, ni wapi nitapanda mboga. Lazima ukuwe na kitchen garden. So hivyo, halafu kama wewe unapenda matunda, ni wapi nitaweka matunda zangu, like here kwa neighbor kuna jackfruit, ni ushago but bado pia coconut zinafanya, kuna coconut. Hizi vitu zote jaribu uweke every type of a fruit in your farm. So ili wakati unaishi hapo you just enjoy it. Once umesha follow all the procedures, enda kwa land board, start processing the title deed.
Once you get it, start building your house. For today, ile kitu nataka kuadvise, usijaribu kujenga nyumba kwa shamba ambalo hauja process. Liwe ni la ndugu yako, liwe ni la mtu wa ukoo wako alikuuzia, try to process that land ili usiende hasara mara mbili. Binadamu hugeuka, binadamu anaweza fika mahali ageuke. So my advice to all of you clients, those who are buying a land, those who want to acquire a piece of a land, a piece of a plot, make sure you have the paperwork before we start building. And when we start building, kama kuna wale kanjo wa kisirani hapo, also have the paperwork of the structure. Kama ni nyumba ya permanent, tutafute plan ikuwe approved with all relevant authorities, physical planning, county council, health, wote waiapprove, alafu sasa sisi tuanze kufanya nini? Kujenga. So for that advice, always make sure kama ni kwenu pale umezaliwa, that's an ancestral land, you are free to do it. You have the sympathy of brothers, you have the sympathy of the family. But if it is kwa nchi ile si yako, mahali ambapo unanunua ugenini, make sure you have the paperwork before we start the construction. It will be better to avoid future damages na hasara zingine mingi mingi ambazo zingekuja mbeleni. So to all of you, wale ambao hamna paperwork, start chasing them. Wale mlikuwa mmeanza kuchase mka relax, endelea kuzichase for a better future. Thank you all. Continue subscribing. Huyu hapa ni Ken ndani ya KenTech. Nawapenda wote na nawashukuru wote. Asanteni.